Pongeza wewe meya wa MANISPAA ya Songea, naibu meya, mheshimiwa mbunge, waheshimiwa madiwani, mkurugenzi wa manispaa na wataalamu wa MANISPAA ya Songea kwa kupata hati safi, ikiwa ni matokeo ya ukaguzi ambao ulifanywa na Mdhibiti na Mkaguzi Mkuu wa Hesabu za Serikali kwa mwaka wa fedha ulioishia tarehe 30 Juni mwaka 2023. Hongereni sana. Pamoja na kuwapongeza kwa kupata hati safi, mwenendo wenu wa ushughulikiaji wa hoja, mapendekezo ya Mdhibiti na Mkaguzi Mkuu wa Hesabu za Serikali pamoja na maagizo ya LAC sio wa kuridhisha sana. Nimejulishwa kuwa bado kuna hoja 11 za miaka ya nyuma na maagizo mawili ambayo bado hayajatekelezwa kikamilifu. Hoja zote zenye kustahili kufungwa zitafutiwe majibu na vielelezo vinavyotosheleza na zifungwe kabla au ifikapo tarehe 30 mwezi wa 9 mwaka huu.
Shukuru sana Katibu Tawala wa Mkoa kwa maelekezo, makaripio, maonyo. Mimi niahidi hapa hoja hizi zitajibiwa kabla ya tarehe 30 kama tulivyoagizwa. Pongeze sana mkurugenzi. Tulivyoingia baraza hili sisi tulikuta hati ya mashaka. Kwa hiyo moja ya azimio tulioliweka kwamba tunaondokana na hilo. Na mimi nishukuru sana Sea kwa ushauri.
Kwa mwaka jana tu tulivyofanyia tathmini tuliona kwamba halmashauri ilishindwa kukusanya milioni 128,460,000 kwa sababu baadhi ya vibanda mpaka leo bado havina watu na vingine miundombinu yake bado haijakamilika kuweza kutumika. Hilo lifanyike ili tusiendelee kupoteza hela.
Vibanda hivyo ambavyo vimesemwa hapo kwa mwaka vilikuwa vinakusanya milioni 8 tu, leo vitakusanya karibu milioni 100 kasoro shilingi elfu milioni 2, yaani milioni karibu 96. Sasa kutoka milioni 8 mpaka milioni 96 ni hatua kubwa sana.